Zoezi la kukabidhi sare hizo za shule na madawati 180 limefanyika kwenye viwanja vya shule ya msingi Uhuru, hafla iliyomshirikisha mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga kama mgeni rasmi na viongozi mbalimbali wa wilaya hiyo. Katika kukabidhi vifaa hivyo, Mheshimiwa Ngusa amesema kuwa amepata maono ya kuwasaidia watoto hao kama sadaka yake kwa Mungu.
Tuwashike mkono. Ofisi ya diwani pamoja na wataalamu wa kata tukasema tutafanya matukio mawili yatakayoenda kuungana na tukio hili la ukabidhiaji wa madawati. Tukafanya vipengele viwili kama ifuatavyo. Kipengele cha kwanza, tukakaa chini kubaini watoto wetu wanaosoma kwenye shule zetu wenye mahitaji maalum, wanaotoka katika mazingira magumu, wale watoto ambao hawana uwezo wa wazazi wao kuwanunulia madaftari. Ofisi ya kata tukanunua madaftari ambao tutawakabidhi watoto hao leo. Hatukuishia hapo. Tunao watoto walemavu. Kuwa na watoto ambao walikuwa wakisoma kwa mazingira magumu pia, lakini walikuwa hawana hata uwezo wa kununuliwa uniform za shule. Ofisi ya diwani ikanunua uniform za shule kwa watoto hao.
Sambamba na hilo, mbunge wa jimbo la Mbogwe Nicodemus Maganga ametanabainisha fedha za madawati hayo zimetokana na malipo toka fidia za bomba la mafuta, ambapo serikali ya kijiji cha Nyakafulu kimezielekeza fedha hizo kuchonga madawati. Katika hafla hiyo, Maganga akatumia fursa hiyo kuwaonya walimu watoro na wazembe wa kufanya kazi kwamba hatowavumilia.
Elekeza kwenye wilaya hii ya Mbogwe yenye shule 91 za msingi. Afisa elimu dadangu Juliana, kaa na wenzako muangalie tunaenda kutatueje masuala ya kielimu kwenye wilaya yetu. Natamani Mbogwe kitaifa mwaka huu iwe ya kwanza. Natamani yani kusikia Mbogwe kwamba tumepiga hatua kuliko mwaka jana. Kama kuna walimu wazembe wazembe hawafanyi vizuri na walimu wako chini yenu, wachukuliwe hatua za kinidhamu, ikiwezekana watupishe Mbogwe ili tuombe walimu wengine na maisha yaende.
Makunga Peter Makunga, Mbogwe,